Where we earlier saw some shots of a candle lighting. Kevin, over to you. Is the candle lighting over or is it still ongoing?
Yes, Dan, just that event just concluded a few minutes ago, and as at now, the procession has just left here at Uhuru Gardens near Mapembeni along Moi Avenue, and it still continues. They're going around the central business district of the island city of Mombasa. This is in honor of the late former Prime Minister Raila Odinga. They have showered him with praises, recognizing his leadership, saying that he is indeed a Baba of democracy. He brought changes in Kenya by showing or living an exemplary life with regards to the decisions that he made while playing his politics. And here with me are some of the people who participated in the procession, which began at around 8:30 with a watch party at around Mwembe Tayari before they started proceeding all the way to the county assembly buildings and then to the governor's office before coming all the way down here. And I understand is that they're not stopping now. They'll be going around the CBD. We've seen or rather spotted police officers giving them escort, ensuring that they're given security while they participate in this nationwide exercise. What we've seen today, Dan, is such a charming event whereby different from all people from different places within the county of Mombasa and of course also other neighboring counties, they've come here together with one voice just to recognize Baba, that is ODM party leader Raila Odinga. And just to go straight to it, they've been chanting Joy. And just perhaps to begin with that, what does Joy mean? Because it's the song that it has been going on since this procession began in the morning.
Kwa niaba ya watu Mombasa, let me speak in Swahili. So, okay.
Sure.
Kwa majina naitwa Civilizer, mmoja wa waandalizi wa hii initiative ya leo tumeamua kwamba lazima tutembee pamoja tum appreciate Baba. Sisi wote tungeweza kwenda Nairobi, tukaona kwamba instead of kwenda Nairobi ama kwenda airport, wache tufanye kitu Mombasa, na umeona watu wamekuwa na huzuni, na tume decide tuifanye in a more different way rather than mourning Baba, we decided to celebrate him. Baba is an icon, just like you said. Joy is an iconic word, imeoriginate from Luo, kwamba Joy ni mtu ana-appreciatiwa na ni ile chant ya kwamba mtu ana-appreciatiwa na nguvu zingine yenye ijaonekana. So it's an initiative yenye itaendelea mpaka Baba azikwe. Watu wako very peaceful na umeona wenyewe watu wamejitokeza Mombasa within that short notice tulipatiana jana. We are not finishing now. We'll make sure that we go around the CBD, we move around Mombasa to celebrate Baba, to just enable people know, those who don't know Baba, that he was an icon to us, is somebody we appreciate, we celebrate, somebody whose spirit still lives in us, and we'll forever remember him. Na sisi kama wenye tumelelewa na chama cha ODM, memory ya Baba na zile idea zake na vision yake lives in us, and we'll forever be indebted to Baba.
Perhaps we saw people gathering to watch the events unfolding at the Jomo Kenyatta International Airport in Nairobi when that plane touched down carrying his remains. And can you just try and paint a picture to us? How was it? How was the mood? What were people saying about it?
We were not expecting this. Nobody was ready for Baba right now. Nobody was expecting Baba will leave us right now. So it's a very traumatizing moment for the entire nation, for the entire world. You could see everybody was mourning. Baba is somebody who was celebrated everywhere. If you want to know a good leader, you will see how the nation is mourning. Baba's united everybody in Kenya. So what we can do now, rather than being in a sad mood, let's celebrate him. Let's just do whatever he wanted. Let's make sure that we push this nation. Let's make sure that we push the country, we push the government, so that we have a government that will enable people live in peace, where gender equality, where everybody is valued, where if you have a point, whether you're in Turkana, you're in Lodwar, you have a belief that if you want to be the president, you can be one day. That is the vision Baba had for this nation. So let us live to that dream.
And my last question to you before I go to someone else. Today, the ODM party has named Oburu Odinga, that is Raila Odinga's elder brother, as the acting party leader of the ODM party. How do you receive that from Nairobi all the way here in Mombasa, being a member of the party?
We welcome that. The NEC sat this morning. They came up with the name of the senator, Oburu Odinga, to be the acting party leader. He's the right person to make sure that the party is in order, especially that we're in a very mourning Season. We are not sober right now as a nation. We are not sober right now as a party. So the only person who can bring us together, who can unite us, somebody who has the vision of the Baba, is only Oburu Odinga. So as the party fraternity, as ODM members, we welcome and we will support Oburu Odinga till the end. Till that day we'll have an election, who will be the next party leader. But for now, we don't want to dwell into party politics. Let us give Baba a decent send-off that he deserves. Baba is an icon.
Well, Baba has been accorded a state funeral. That means that he'll be lying in state for 5 hours at Parliament buildings to allow people to receive. What do you make of that? Him being an icon, given that befitting send-off by the Kenyan government, how do you receive that as a citizen of Mombasa?
Okay, mimi kwa majina naitwa Ali Kubo. I'm the student leader at the Technical University of Mombasa. And sincerely speaking, today is a sad day for Kenyan at large. And for sure, ikiwa serikali imeamua kwamba kupeana heshima hiyo, sisi kama watu wa Mombasa, kutokea jana tuko katika street za Mombasa na tumehakikisha tunapeana heshima hiyo ya mwisho. Sisi tunasema hichi ni kitu kizuri kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ni institution, si kwamba ni kiongozi peke yake. Kweli hakuwa rais wa Kenya, lakini mageuzi aliyofanya na mabadiliko na mchango mkubwa aliofanya kwa taifa hili imezidi baadhi ya watu waliokuwa ni marais. So taifa kusema kwamba inapeana heshima hiyo katika majengo ya bunge, hiyo haitoshi peke yake. Baba ilikuwako hii ni bedroom yake hapa Mombasa. Tungeomba serikali pia imlete hapa Mombasa tupeane heshima ya mwisho, kwa sababu bado roho za watu wa Mombasa hazijaridhika, na tunasema kwamba serikali siku moja haitoshi kupeana heshima ya mwisho kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, na kama historia ya Kenya imeandikwa, basi leo iko katika 90% kwa sababu yeye amechangia pakubwa. So tunasema serikali ipeane siku zaidi kwa heshima ya Raila Amolo Odinga.
Umeona kwamba pia wanasiasa kutoka mirengo tofauti wa kisiasa wa Kenya wamekuja kwa pamoja. Kifo chake Raila imewaleta kila mtu pamoja. Je, ina maana gani? Itatupa ujumbe gani kama sisi wa Kenya?
Okay, kama Wakenya sisi ni kitu muhimu na tamaduni zetu za Afrika kwamba mwenzako akiwa na msiba ni lazima mje pamoja. Lakini mimi ningetaka kusema kitu kimoja, kwa sababu viongozi wamekuja pamoja, lakini kuna baadhi ya viongozi wanatuma watu wao kutuma maneno ya hapa na pale kuleta chuki. Sasa hivi taifa hili lina huzuni, sasa hivi taifa hili liko katika hali ya umoja kuhakikisha watu hawagawanyi. So ningependa wale viongozi ambao wako kule juu, tafadhali wasigawanye Wakenya kusema oh, hichi kifo cha Raila sijui kimetokana na nini. Tunaamini kwamba Mungu ni mmoja na yeye anasababisha kifo. Kwa hivyo isiwe ni sababu ya kugawanya watu ama wanasiasa wakachukua fursa hii kuleta chuki baina ya viongozi kwa viongozi na kukaa na msambaratiko mkubwa, kwa sababu sasa hii kuna huzuni. Ndani ya masaa 72 baada ya hapa mambo yatakuwa ni tofauti. Tunahofia ikiwa ndani ya masaa 72 mambo yatakuwa ni mabaya, je, baada ya hapo? So viongozi tunawaomba shikaneni Wakenya pamoja kama alivyoweza kushikana Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba hakuna vita, hakuna vitu vibaya vinafanyika. 2007 wengine wetu tulikuwa shule, lakini Raila Amolo Odinga alisema taifa la Kenya ni kubwa kushinda mimi binafsi. Njoo tukae tuone vile tutaendesha serikali. Ni kitu ambacho wengine wetu ama viongozi waliotangulia ama watakaokuja hawezi kusacrifice kama Raila Amolo Odinga alivyosacrifice. Kwa hivyo Wakenya wasichukulie kwamba oh, hii ni kitu ya ODM, oh, hii ni kitu ya watu wa Nyanza. Huu ni msiba mkubwa kwa Kenya, kwa sababu wale wa Kenya ambao leo unapokaa na amani na uhuru unakumbuka kwamba Raila Amolo Odinga alichangia. Je, ingekuwa kama Kongo tungekuwa tuishi vipi? So sisi kama wapwani tunajua kuregesha heshima, tunaona alikuza viongozi wetu kina Hassan Ali Joho wako kule kwa sababu yake. So sisi kama wapwani hatuchukulii jambo dogo, na ndio maana umeona baada ya Nairobi, Mombasa imeweza kushikana na kila kitu ilisimama, na tuendelee hapa, ni siku nzima na mpaka pale Raila Amolo Odinga atakapozikwa. Asante.
Well, again, we've seen you chanting. You've been part of this procession since morning. Baba died at 80 years of age. How do you personally know him, and perhaps just highlight some of the few things that you remember about him?
Okay, kwa majina naitwa Zainab. Mimi baba nimemjua kama nikigrow. Na sana sana nilimjua wakati wa election ya 2007 kama bado niko mdogo. Na nilivyoona baba alivyokubali akasema hataki vita ili tu Kenya iwe na amani, ndipo nikajua huyu ni mtu wa maana kabisa. Na ukiangalia katika uchaguzi wote akishindwa, Baba haleti vita, ataleta amani. Hata juzi hapa palipotokea mambo na Gen Z, baba alitafuta mbinu ya kuleta amani Kenya, na hapo ndo tukasema Baba is the great warrior, our defender, the only peacemaker in this nation hatujaipata. Na hapo ndio mimi nasema baba lala salama.
Na pengine wito wako kwa wale wanasiasa ama viongozi wengine katika taifa hili, nini ambacho pengine ungependa waiga kutoka kwa maisha yake na mambo ambavyo baba aliweza kutekeleza akiwa hai?
Ningependa kusihi viongozi. Kiongozi ni utu na sio utukutu. Baba alikuwa ni mtu wa utu. Panapotokea na shamra, baba atakuja, mtasherekea. Panapotokea na huzuni, baba atakuja aliye na nyinyi. Na naomba wakapende kuiga huo huo mfano. Kivipi? Sahihi tayari tumesikia viongozi wengine wameanza kusema mambo mengine ambayo hayastahili. Lakini kama mimi kiongozi nitawa vijana, kiongozi Mombasa hapa, women leader from Kisauni, nitaiga mfano wa baba kwa kuambia watu amani ndio muhimu kushinda kila kitu hapa duniani.
Na pengine pia nikija kwako, tueleze tu umuhimu wa shughuli hii ya leo ambayo umeweza kuandaa kama wakazi wa Mombasa, inawapa mwamko gani na ni nini hasa ambayo mnalenga?
Asante. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Tobias Auka. Mimi ni mmoja wa wale viongozi wa Sons of Raila Mombasa chapter. Tuliona ni vyema sababu ambaye ametuacha is our icon, is our father, political father. He has groomed so many of us. So we saw it right that as a family of ODM and as a family of Raila Odinga, the larger family, tukuje pamoja ili tuweze kuleta viongozi both the young and the old together. At least we celebrate this the icon of our time.
What do you remember of Raila?
One thing, this is the father of devolution. Ambapo kwamba kama kuna mtu anaweza sahau kila kitu kuhusu Raila, mtu asije akasahau kwamba mwenye alihakikisha kwamba devolution is working in Kenya is Raila. This is a father of devolution. That is the one most thing I remember about him. Ni mtu mwenye anaamini kwamba si wale ambao wako juu peke yake ndio wanaweza, hata yule mtu wa chini ambaye ako katika grassroots anaweza.
Well, of course, again, by introducing yourself, just give us a reflection of how you received this day, how you woke up in the morning, and perhaps I know you've been following up the events that unfolded all the way from India when his body was being repatriated back to the country, and it arrived this morning. Since then, all those events, what do you make of it?
Kwa majina anaitwa Juma Abdullahi Hassan, mimi ni mkazi kutoka sehemu ya kata ndogo Kisauni Junda. Hili jambo tulilipokea, nilikuwa nitakutamausha. Hatuku expect kwamba leo tutakuja kutangaziwa kwamba baba atakuwa amekufa. Tulikuwa na hizo tetesi nyuma, lakini juzi ambapo salamu zilipokuwa zimetufikia, hili jambo tulilibeba kwa moyo wa kuhuzunika sana. Kwa hivyo tumelifuatilia, tumelishughulikia kama wanavyosema wenzetu watu walipokuwa wanafanya shughuli zao za kuomboleza Nairobi, na sisi pia uchungu wetu tulikuja pia tukauonesha hapa Mombasa. Mombasa ni nyumba ya pili ya baba kichama na pia ni nyumba pili ya kiserikali. Kwa hivyo mambo yote yanayofanyika Nairobi ni lazima hata hapa kwetu Mombasa yaweze kufanyika. Kwa hivyo tumepokea msiba ambao hatujui kidonda chake kitaisha lini, lakini kwa sababu ni baba, amekuwa ni mlezi wetu wa kisiasa, amekuwa mlezi wetu wa kijamii. Kwa hivyo yale yote ambayo sisi leo ametuachia, kesho hatutakuwa wa kumuuliza baba uko wapi, tuambie, tuelekeze. Baba uko wapi leo serikali inaharibika, leo uko hapo uweze kuiunganisha. Isipokuwa yale ambayo alituachia tutabebana nayo, tutatembea nayo, na ili tuweze kuelekea katika njia ambayo baba aliturithisha, na hakuna urithi mwingine baba ametuachia isipokuwa ni ile njia yake ya kuweka Kenya na Wakenya pamoja.
Asante. Pengine tueleze kwa majina, alafu tueleze wewe mkumbuka vipi kinara huyo wa ODM Raila Odinga.
Kwa majina mi naitwa Rosa Jambo Bware, mi ni mzaliwa wa Kongowea na ni mkaaji wa Mtwapa, yani Kilifi County. Baba mimi naweza kumkumbuka kama mvumilivu na pia baba ya watu, si baba ya Wajaluo peke yake, si baba ya Wakenya, si baba ya Afrika, bali ni baba ya watu wote. Maana baba wakati unaenda naye mashindano, wakati anashindwa, ambapo huwa si kushindwa kweli, lakini unaambiwa siku zote unaposhindwa kubali. Unaambiwa wakati unaposhindwa, anayekubali kushindwa siku zote huwa ndio mshindani mwenyewe. Sasa mimi baba nashukuru Mungu, manake wakati baba siku zote hizo, wakati mimi nimekolea nikimjua, Baba wakati anachezewa shere anarudi anatulia. Ule uaminifu wa baba, ningependa wale viongozi wote ambao tuko nao sahihi wenye watatuongoza wakuwe na roho ya baba, maana baba wakati akiwa mshindanoni, wakati wa ushindanoni akishindwa, yeye ni mtu anarudi chini na anakuwa na ile roho ya subra na roho ya kuelewa. Basi viongozi wote kama watakuwa kama baba, naona nchi itaendeshwa vizuri. Nashukuru na pia tumepokea kifo cha baba, tuna huzuni na pia tuna furaha, maana siku zote unaambiwa tufurahie kwa kila aina ya jambo. Hata Biblia inasema furahini kwa kila aina ya jambo. Kuzaliwa tunafurahia, harusi tunafurahia, basi kifo pia tufurahie. Kifo cha baba tunafurahia, lakini viongozi ambao wamebaki hapa Kenya ama Afrika ama wote wachukue mfano wa baba. Baba alikuwa ni mtu ukienda naye kwa debe, hujamshinda umemshinda, yeye anarudi anatulia, anakuwa kama yuko sawa, lakini hayuko sawa. Unaona, baba alikuwa na ile roho ya uvumilivu. Umemshinda, yeye yuko mwaminifu, ameshinda, yuko mwaminifu. Basi tukiiga ile roho ya baba, hawa viongozi ambao tumebaki nao, naona Kenya tutaendesha vizuri. Lakini ukisema wewe ukishindwa unaenda na ile mbio na mitakaso za ABCD, basi utatumiza sisi ambao tuko chini kwa ground. Waige mfano wa baba hao viongozi wote ambao wamebaki. Baba mimi namlilia kuanzia jana mpaka wa leo, sina shida, na pia nashukuru kwa kuwa tunaambiwa tushukuru kwa kila aina jambo. Ameenda ni sawa, si ati ni mtume yule tulikuwa tuseme tutakaa naye maisha milele. Ameenda, siku zake zimefika, tushukuru. Lakini ila tu wale viongozi wamebaki waige mifano za baba, waige mifano ya baba.
Well, there you have it. Kevin Mutai is still speaking.